Harmonize na jambo la ajabu kuhusu Diamond Platnumz, Mbosso na Baba Levo. Bwana watu wangu wa nguvu ni aje kipande hicho? Mimi ni mzima buheri wa afya, ni matumaini yangu kuwa na wewe ni mzima buheri wa afya kabisa kabisa kabisa. Sasa leo nataka nikupe jambo la ajabu linalomhusu Harmonize kwenye bifu hili, sio beef, kwenye hili sakata zima linalomhusu Mbosso, Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu vilivyo trend vilivyoshika hatamu sana kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, obvious ni kama hizi siku 4-5, ni hili sakata linalomhusu Mbosso, Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kitu cha ajabu, jambo la ajabu zaidi zaidi ni kuwa sio kawaida kwa Harmonize kuto kupita na upepo ambao unaomhusisha Diamond Platnumz, upepo kama huu, upepo mkubwa ambao kwenye upande wa mitandao ya kijamii wa kuonekana kwenye publicity huwa ni mzuri ukipita nao, haijalishi kwenye publicity hamna kitu negative wala hamna kitu positive, yani vyote hamna kitu negative, vyote ni positive tu. Sasa ni jambo kubwa sana kutoka kwa Harmonize kuto kupita na upepo wa namna hii, hajatia neno lolote mpaka hivi sasa, jambo ambalo si la kawaida kwa Harmonize, ni jambo la ajabu. Sasa sijajua ni kwa nini, labda kwa sababu najaribu kufikiria, labda kwa sababu wameongeza meneja mwingine pale Konde Gang anayesimamia kazi zake, anayesimamia kila kitu, au la. Nataka hapo chini wewe mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa kipindi hichi cha Hola 1 Minute, uniambie hapo chini kwenye comment kusema wewe unafikiri ni kwa nini Harmonize mpaka hivi sasa amekaa kimya, hajapita na huu upepo. Mimi naitwa Nax and of course Simba in Dubai, they used to call me Asadi. In Durban they used to call me Bubes. Nipo ndani ya Hola 1 Minute. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata maudhui mengine mengi mengi yafuatayo. Na hizi ni stories za kwangu, sio za hala. Nawapenda.